21 mtoto wetu wa nyumbani Dr. Emmanuel Nchimbi, Mheshimiwa mgombea urais, safari hii ametuheshimisha mkoa wa Ruvuma. Amechagua mgombea mwenza kutoka mkoa wa Ruvuma. Tarehe 29 tukishaingia kwenye boksi tukatiki na tukampa Dr. Samia mgombea urais wa CCM kura zote. Ina maana mkoa wa Ruvuma tumeenda pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio huyo tarehe 21 ataingia Peramiho. Na ninaamini kakangu Rajabu Tula amekwisha kuwaambia hatutakiwi kubaki nyumbani. Tunatakiwa kwenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwenda kumpa imani Mheshimiwa Rais kwamba sisi Wanalitapwasi tunakushukuru kwa yale yote unayotufanyia. Tuna sekondari, ni serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumejengewa ghala hapa la zaidi ya milioni 500. Na kaka Rajabu, kazi yako wewe na mimi baada ya tarehe 29, na ikiwezekana ni lazima tuanze kupeleka kilio. Ghala hili sasa lilipojengwa Litapwasi, tunataka NFRA wanunulie mahindi hapa hapa Litapwasi. Hicho ndio kitakuwa kilio chetu, na kilio hiki kitapelekwa kama Wanalitapwasi tutakuwa tumeweka tiki yetu vizuri, tumejipanga vizuri. Kaka Rajabu, tumeshachimba kisima kirefu cha maji, tumeweka sola, maji yanatoka pale, lakini tunatamani maji yale sasa wakina mama wafungue koki bombani nyumbani kwao. Hiyo ndo kazi yako wewe na mimi baada ya kutiki tarehe 20 ngapi? 29. Kazi yetu sasa ni kuomba serikali ianze sasa kusambaza maji kwenye mitaa yetu. Akina mama wa Litapwasi wanapendeza na watapendeza zaidi huduma ya maji, pamoja na kwamba serikali yetu imetufanyia kitu kikubwa, tunapata maji ya uhakika, kisima kirefu, lakini lazima sasa yale maji tuyatoe, tujenge matanki, maji yaingie kwenye mitaa yetu. Hiyo ndo kazi yako wewe na mimi mara baada ya tarehe 29. Na kazi yetu nyingine kubwa ni kituo hiki cha afya hapa Litapwasi. Hakitapatikana mahali pengine popote. Ni lazima Oktoba twende tarehe 29 tukatiki kwa Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani, mafiga mangapi? Matatu, kusudi kazi hizo ndo zianze na tuweze kuzitekeleza. Lakini ndugu zangu Wanalitapwasi, nyie ni mashahidi, tulishawaletea wageni hapa. Wageni wetu wameshakamilisha utaratibu wa mwanzo wa kuanza sasa kujenga barabara yetu, na mliwasikia walieleza vizuri wenyewe pale. Unapoenda kutiki kura ya kishindo kwa Mheshimiwa Rais, maana yake unatiki kura ya kujenga barabara yetu Likuyufusi Mkenda kwa kiwango cha lami. Ndio maana nawashangaa Mpitimbi, sijui hawataki, wanataka lami sijui isijengwe. Kwa hiyo tiki yako tarehe 29 ni kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Bilioni 110 zimetengwa kwa ajili ya kazi hii, kilomita hizo 60. Lakini tiki yako hiyo ni ruzuku ya mbolea iendelee. Tunataka ruzuku iache. Tiki yako hiyo ni ruzuku ya mbegu. Tiki yako hiyo ni siku 100 za Mheshimiwa Rais kushughulika na Watanzania wasio na uwezo kupatiwa vipimo na matibabu kwenye magonjwa makubwa, saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa hayo makubwa makubwa.
Tiki yako hiyo ni siku zile 100 za Mheshimiwa Rais kuwahudumia Watanzania wasiokuwa na uwezo. Tiki yako hiyo ni kuhakikisha tunakwenda kuokoa vifo vya akina mama wakati wa uzazi. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi nzuri, lakini mmesikia ndani ya siku zake 100 ajenda nyingine yote ni matibabu ya wazee, akina mama, watoto na watu ambao hawana uwezo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanalitapwasi, huu ulikuwa ni mkutano wa ndani wa Mheshimiwa Mwenyekiti kuvunja makundi, lakini makundi Litapwasi hayapo. Uchaguzi umeshaisha. Naomba mturuhusu sasa tuje kuungurumisha mikutano ya hadhara vijiji vyote vitatu. Tutakwenda kijiji kimoja mpaka kingine, tutaomba kura na hapo ndo tutatoa maelezo ya kina kuhusu ilani ya uchaguzi mwaka 2025 2026, 2026 mpaka 2030. Ndugu zangu, ninawaomba sana, Oktoba twendeni tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ya muda, ninawashukuru sana kwa mapokezi. Basi angalau tu dakika moja, kaka Rajabu useme tu.